Watu wa Mungu, ni vizuri sana kuwa makini katika nyakati za mwisho hizi. Siku moja nikupe tu ushuhuda na utakusaidia. Nilitaka nizungumzie uchaguzi wa taifa la Kenya. Nitaka nizungumzie mambo yatakavyokuwa na yatakavyoenda. Nilipotaka kufanya hivyo, Roho Mtakatifu akanizuia. Akaniambia, achana na mambo ya siasa. Na akaniambia kitu kimoja, wewe shughulika na kanisa langu. Tabiri, fundisha, elekeza kanisa langu namna ya kuishi katika nyakati hizi. Lakini usitoe unabii wowote wala usizungumzie siasa, nani atakuwa rais, nani hatashinda, nani atashindwa. Akaniambia acha kuyazungumzia mambo hayo. Nataka nikwambie kitu. Nilizuiliwa na Roho Mtakatifu na akaniambia cha kufanya. Akaniambia wewe shughulika na kanisa langu na watakatifu, liandae kanisa langu, waambie watu wangu kwa habari ya ujio wa Kristo, liandae kanisa, litengeneze kanisa langu, shughulika na kanisa langu. Kwa lugha rahisi, shughulikia kanisa langu. Na nikaacha kuzungumzia habari ya siasa au habari ya uchaguzi utakaofanyika mwezi wa Agosti mwaka huu. Nilishangaa sana. Hata leo naogopa. Mungu awasaidie. Kila mmoja anaongea sana. Lakini nataka niwaambie, mimi Bwana amenizuia nisizungumze lolote kuhusu uchaguzi wa taifa la Kenya na kitakachoendelea au kinachoendelea, ila naliombea taifa na kutazama na kusubiri lile ambalo litatokea mbele ya safari. Mungu awabariki. Bwana awape neema kujua kusikia sauti yake, na mnapozuiliwa mzuiliwe, mnapokubaliwa mkubaliwe, kwa maana mtaweza kujitia katika mtego na tanzi ya kutabiri uongo, kusema uongo, kuongea fulani atakuwa rais, fulani atakuwa rais, huyu atakuwa makamu wa rais, alafu yasije kutokea. Aliniambia waambie, usiambie watu wangu kuhusu siasa wala kitakachotokea wala kinachoendelea. Wewe shughulika na kanisa langu. Nimemtii Bwana, naliombea taifa la Kenya. Bwana wape neema, mapenzi ya Mungu yatimie. Amen. Amen.